Simama.
Tingatinga linasimama.
Wangapi wanaamini uwepo na upako wa mtumishi wa Mungu?
Karaba. Yes!
Na unajua leo sio pa kawaida.
Amina.
Na hii mashine iko hapa mpaka kesho asubuhi.
Amina.
Na yeye atatambulisha kundi la Mungu alilokuja nao.
Amen.
Ana dakika 40 za kutabiri hapa.
Amina.
Yaani ningeona hata watu watatu wameshakamata hata sadaka za kuleta madhabahuni, nabii anaposimama unashangaa. Ndio nachowashangaa nyinyi. Haya, akiendelea mtafanya. Piga makofi mengi kwa Yesu.
Amina. Amen.
Amen. Shangilie tena Bwana Yesu kwa ajili ya jioni hii ya leo.
Amen.
Ongeza tena makofi yako kwa ajili ya Yesu jioni hii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa kufika mahali hapa jioni ya leo?
Amen.
Wangapi wanahisi kupokea neema jioni hii ya leo?
Amen.
Hebu nyoosha mikono yako juu kwanza nione. Haleluya.
Amen.
Unajua maana ya kunyoosha mikono?
Amina.
Nyoosha zaidi ukiwa umenyoosha hivyo hivyo mikono yako. Maana ya kunyoosha mikono, maana yake ni kuonyesha mbele ya Mungu kwamba wewe hauna lolote unaloliweza katika yanayokusumbua, isipokuwa Mungu ndiye msaada wako.
Amen. Amina. Amen.
Kwa hiyo hiyo mikono ulionyoosha, maana yake unaomba msaada.
Amina.
Sijui tunaelewana vizuri?
Amen.
Unaomba nini?
Msaada.
Unaomba msaada.
Amina.
Kwa hiyo yule ambaye anahitaji msaada wa Mungu ndio ninayetaka nione mikono yake.
Amina. Amina, amina.
Sema haleluya.
Amen.
Sema ee Yesu.
Ee Yesu.
Nataka kwa sauti kubwa. Sema ee Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenipa kibali,
Ee Yesu. Ninakushukuru kwa sababu umenipa kibali, umenipa neema, umenipa fadhili, umenipa nguvu.
umenipa neema, umenipa fadhili, umenipa nguvu. Sio kwa sababu nilikuomba, sio kwa sababu ya juhudi za maombi
Sio kwa sababu nilikuomba, sio kwa sababu ya juhudi za maombi nilizoomba
nilizoomba mpaka wewe ukanisikia,
mpaka wewe ukanisikia,
wala sio kwa sababu ya sura yangu
wala sio kwa sababu ya sura yangu
ukashawishiwa na sura yangu,
ukashawishiwa na sura yangu,
ukanijibu kwa sababu ya sura yangu.
ukanijibu kwa sababu ya sura yangu.
Sio hivyo Mungu, ila wewe umependezwa, umependezwa na mimi tu, hivi hivi nilivyo.
Sio hivyo Mungu, ila wewe umependezwa, umependezwa na mimi tu, hivi hivi nilivyo.
Kuna wengine walinikataa, kuna wengine walinitelekeza, kuna wengine wakuliona nina maana, kuna wengine wakuona ninafaa, lakini wewe ukaniokota katika wale walinitupa, wewe ulinikumbuka katika wale walinisahau.
Kuna wengine walinikataa, kuna wengine walinitelekeza, kuna wengine wakuniona nina maana, kuna wengine wakuona ninafaa, lakini wewe ukaniokoa katika wale walionitupa, wewe ulinikumbuka katika wale walinisahau.
Kuna watu walinisahau, kuna watu waliyakataa maisha yangu kabisa, wakasema tumwache kama alivyo, tutaona kama atapata msaada.
Kuna watu walinisahau, kuna watu walikataa maisha yangu kabisa, wakasema tumwache kama alivyo, tunaona kama atapata msaada.
Lakini wewe Bwana ulijitokeza mbele yangu kuonyesha msaada wako, ukamleta mtumishi wako mbele ya macho yangu, na leo hii ninauona wokovu wako mbele ya macho yako, mbele ya macho yangu ninaona wokovu wako.
Lakini wewe Bwana ulitokeza mbele yangu kuonyesha msaada wako, ukaleta mtumishi wako mbele ya macho yangu, na leo hii ninauona wokovu wako mbele ya macho yangu, mbele ya macho yangu ninauona wokovu wako.
Hakika ninaamini katika moyo wangu ya kwamba hujanipita leo, wala huwezi kunipita.
Hakika ninaamini katika moyo wangu kwamba hujanipita leo, wala huwezi kunipita.
Ndiyo maana umeleta mtumishi wako Nabii Musa leo.
Na ndio maana umeleta mtumishi wako Nabii Musa leo.
Nabii Musa yuko mahali hapo, ni wewe Bwana uko mbele yangu na utaonekana mbele yangu, hautaniacha kabisa, katika jina la Yesu aliye hai, katika damu ya Yesu aliye hai.
Nabii Musa yuko mahali hapo. Ni wewe Bwana uko mbele yangu na utaonekana mbele yangu, hautaniacha kabisa. Katika jina la Yesu aliye hai, katika damu ya Yesu aliye hai. Ushakarabosaya.
Ninaona wingu limefunguka katika ulimwengu wa roho.
Asante sana.
Acha ambaye ameandaliwa kupokea muujiza aanze kupokea dakika hii.
Wewe ni Mungu.
Yule ambaye Bwana amemkusudia kupokea maajabu, acha aanze kupokea yale mapepo ambayo yamekufunga, yamekutesa, acha sahihi ya kuachie katika jina la Yesu. Kama kuna Maimuna yuko mahali hapa amekushikilia, nasema kwa damu ya Yesu aanze kukuachia.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Ona huyu hapa ambavyo Mungu anamgusa sasa.
Yes.
Mama yangu, Mungu anakukumbuka.
Yes.
Kuna vita ambayo shetani ameendelea kukufuatilia kwa muda mrefu. Bwana anakukumbuka saa hii. Bwana anakukumbuka, kamera yako sio mbali. Bwana anakukumbuka saa hii, maana roho ya kinabii iko mahali hapa.
Yes.
Mungu anaenda kukugusa na majira haya na dakika hii, Mungu amekukumbuka.
Yes. Yes. Ndio.
Bwana anakupa muujiza. Kama umekuja siku ya leo unataka Mungu akuguse, Bwana atakugusa leo.
Jesus. Power. Oh yes.
Kama umekuja ili Mungu aseme na wewe, leo atasema na wewe.
Jesus. Hallelujah.
Hakuna miungu katika ukoo wako ambayo itaendelea kukushikilia.
Ndio. Oh yes.
Hakuna miungu ya jamii yako inayokuzunguka ambayo itaendelea kukuzuia.
Yes. Power. Oh yes.
Bwana wa majeshi atakutetea. Bwana wa majeshi atakugusa.
Jesus.
Bwana wa majeshi atakukumbuka.
Fire.
Acha upokee muujiza.
Fire.
Kuna upako ninauona, kuna watu wanapokea upako.
Rapashakapaya.
Aona upako, kuna watu wanaanza kupokea upako.
Jesus.
Acha upako uanze kuja.
Yes.
Acha upako uanze kuja.
Oh yes.
Upako uanze kuja juu yako.
Jesus.
Neema ya Bwana ianze kuja.
Thank you, Lord.
Yule ambaye yuko tayari juu yako, pokea muujiza kuanzia sasa. Pokea upako kuanzia sasa. Pokea. Ninaona kuna watu wanaguswa. Ninaona anga la Bwana limefunguka. Ninaona Bwana ananiambia ya kwamba jioni ya leo kuna watu wataguswa. Kuna watu ambao Mungu anawagusa. Kuna watu ambao watakutana na mkono wa Bwana kwa namna ambayo hawajawahi kukutana nayo, kwa sababu Bwana anawakumbuka.
Oh yes. Jesus.
Yale yaliyofichwa yanafichuliwa kwa uwezo wa Bwana.
Oh yes. Jesus.
Yale yaliyokuonea kwa siri hayataendelea kukushikilia.
Yes.
Yale yaliyokung'ang'ania hayataendelea kuwa na wewe.
Oh. Ndiyo Bwana.
Bwana Yesu atakugusa leo.
Ndiyo Bwana.
Bwana Yesu atakugusa leo katika jina la Yesu aliye hai, katika damu ya Yesu aliye hai.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Naomba ushike tumbo la huyu hapa.
Shakarababababababa.
Orabababashandarababa.
Prophesy.
Rabashekete pata pata pata.
Thank you, Lord Jesus.
Ninaona Bwana ananiambia niguse tumbo lako.
Oh yes.
Maana yake kuna roho ambazo zinafanya kusudi la kuzuia tumbo lako. Ninaona katika ulimwengu wa roho ya kwamba kuna roho zinafanya vita na tumbo lako. Kuna wakati roho za shetani hazitaki tumbo lako lipate uzazi, na unapopata watoto kwenye tumbo, kuna vita inainuka katika ulimwengu wa roho. Lakini siku ya leo neema ya Bwana inakugusa. Hakuna kizuizi ambacho kitazuia watoto kwenye tumbo lako, hakitazuia wasizaliwe katika jina la Yesu aliye hai.
Jesus. Oh yes. Jesus.
Bwana anakupatia neema, Bwana anakupatia neema, Bwana anakupatia neema.
Oh yes. Yes.
Siku ya leo ni siku ambayo Bwana aliiandika kabla hujakuwepo, ya kwamba wewe utakuwepo na ya kwamba Bwana atakugusa na wewe utamtukuza.
Yes. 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 Nabii wa Bwana, ule unabii uliotoa kwa huyu binti ni kweli hakika, na watu wa Mungu walio wengi wanafahamu kwamba ulichosema ni kweli hakika, na tunaamini Mungu wako atamsaidia.
Naam. Okay? Yes. Ehe. Ni kweli kabisa.
Thank you Jesus.
Mungu anamtokea.
Yes.
Dada yangu, hebu mpe maiki nabii hapo. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Dai.
Ninaona kuna ndoto mbaya ambazo huwa zinakusumbua kila wakati. Ninaona kuna ndoto ambazo huwa zinakutembelea.
Ndiyo.
Katika jina la Yesu. Hebu naomba mtu mmoja amshike tumbo huyu, ninaona kuna kitu kinazunguka kwenye tumbo lake.
Thank you Lord.
Na Bwana Mungu atakiondoa kwenye tumbo lake.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo.
Thank you Lord. Jesus.
Kila ambaye amefungwa mahali hapa, hakuna shetani ataendelea kukushikilia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mama, naomba unyoshe mikono yako juu.
Prophesy. Thank you.
Ninaona Mungu analeta msaada juu yako.
Oh yes.
Sijui unanielewa? Mungu ananiambia kuna machozi ambayo umekuwa unalia kila wakati. Ninaona kuna machozi huyu mwanamke analia. Ninaona machozi yanakuja. Mungu ananiambia shetani amefanya vita na maisha yake.
Kwa muda mrefu, lakini leo hii Bwana ananiambia roho ya giza ambalo lilikuwa limemfunga na ya kwamba lisiwepo kuanzia sasa, na kuanzia leo vita yako imeisha.
Oh yes. Power. Oh yes.
Nasema vita yako imeisha, vita yako imeisha mama, kuanzia leo hautalia tena. Una watoto wangapi?
Wawili.
Mmoja wa mwisho ana umri gani?
Ana miaka.